Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM CPA Amos Makalla amesema kukamilika kwa miradi ya maendeleo na kimkakati nchini ikiwemo reli ya kisasa SGR inatokana na mipango pamoja na sera nzuri ya chama hicho ikilenga zaidi kuwatumikia Watanzania. CPA Amos Makalla ametoa kauli hiyo leo Mei 5 mkoani Morogoro baada ya kuwasili kwa kutumia usafiri wa treni ya SGR ikiwa ni siku ya kwanza ya ziara yake ya siku 7 mkoani humo. Hii ni ABT Media na mimi ni Irene Nziku.
Ndo kazi inayokuja kuifanya mkoa wa Morogoro, kukiimarisha chama chetu kuelekea katika uchaguzi mkuu. Lakini Morogoro mnao sifa moja kubwa, mkoa wa Morogoro ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tupo katika maandalizi ya uchaguzi. Nimeamua nitumie usafiri wa SGR ili kuthibitisha kazi nzuri zilizofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana wakati mwingine kuna watu wanajizima data, hawaoni kama kuna SGR, wakipanda wanajificha nyuso zao. Walipinga wakati wa kujenga SGR, lakini chini ya usimamizi wa kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekamilisha kipande hiki cha Dar es Salaam Morogoro, Morogoro Dodoma. Sasa hivi usafiri ni safi. Shilingi dola bilioni 1.2 katika kipande hiki cha Dar es Salaam Morogoro. Na aliahidi wakati anaapa anaongea bungeni kwamba nitaendeleza miradi yote ya awamu ya tano iliyoasisiwa na Dr. John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu, na kuendeleza mingine. Amethibitisha, alikamilisha Dar es Salaam Morogoro, amekamilisha Morogoro Dodoma, na ameanzisha vipande vingine mpaka Mwanza, mpaka Tabora, mpaka Kigoma. Tupige makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo anayesema haoni maendeleo, huyo anatakiwa apimwe akili. Sisi tunaona na tunaendelea kuwakumbusha wananchi kwamba yote haya mafanikio ni mipango mizuri ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wengine hao hawana wajibu na dhamana. CCM ndio yenye wajibu na dhamana ya kuwaletea wananchi maendeleo.